Yangu inaitwa Lights on Me. Hii EP imefanyika kama wiki mbili tatu hivi. Sehemu moja tulikaa tukatengeneza EP with the whole team, S2kizzy na maproducer wake na team zote. Ni EP ambayo ina comprise ngoma sita. Ndani yake kukiwa na nyimbo ambazo sasa hivi zinatamba za mapiano, nyimbo za R&B, kuna Afrobeats, vile vile kuna Bongo Flava za kwetu. Naweza nikasema ukisikiza nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya sita ni ladha tofauti. Hakuna nyimbo hata moja ambayo zinafanana na nyimbo ya pili au ya tatu, hazifanani. So mimi naweza nikasema kwamba my aim is not to challenge, my aim is to motivate watu wengine ambao wako huko nje kama mimi, ambao walipambana usiku na mchana kama the way I did. Najua mimi sio mtu ambaye nimepambana peke yangu, lakini tupo wengi. So the aim of this EP ni kuweza kumotivate young generations kama mimi ambao wako huko nje, wenye nia kukata tamaa. Mimi nilisainiwa kipindi ambacho nimekata tamaa. So the EP tells the very full story of me and the story of my life na kila kitu. Kwa hiyo mimi naomba tutegemee good vibes, positive vibes, positive energy, Legacy Records, Bad Boy.
Okay.
Kama sijakusikia vizuri ni kwamba ni wasanii gani ambao yeah, swali la kwanza.
Anasema, can I repeat? Anasema ni wasanii gani wa ndani au nje ya nchi ambao wamekuvutia na unatamani kufanya nao kazi in the near future? Hiyo la kwanza. La pili, lini tutegemee video? Umesema leo tunaachia audio.
Yeah.
So lini tutegemee video kutoka katika EP yako?
Swali la kwanza, of course Tanzania kuna wasanii wengi na wengi ni ma legends na wengi naangalia kama kioo. Jibu langu the way litakavyoenda lisiwe kwenye swala zima la kubagua. Mimi nampenda kila msanii na nategemea kufanya kazi na kila msanii, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao nategemea kufanya nao kazi, hasa hasa female artists. Natamani kufanya kazi na Zuchu someday. Yemi Alade. Sana sana mimi napenda kufanya kazi na wasanii wa kike kwa sababu all I believe my sound inakaa sana sana na wasanii wa kike. Maybe kwa wasanii wa kiume Rayvanny, Diamond Platnumz and yeah, and many more. Maybe tukifika mbele Wizkid, that's my favorite. Yeah. Na kwenye swali la pili, I think video ambayo itatoka after the release ya EP ni Kona. Ni nyimbo ambayo ni ya mapiano. As wote tunajua kwamba sasa hivi ya mapiano ndo nyimbo ambazo zina trend. Kwa hiyo video ambayo itatoka ni ya mapiano. Inaitwa Kona ambayo itatoka I think on Friday. Kitu kama hicho.
Yes, mwingine?
Of course mimi ni mtu ambaye nasikiza sana muziki na nafuatilia sana wenzangu wanafanya nini, especially wasanii ambao wanakuja kwenye game. Ukiangalia kwa wasanii wengine wa Nigeria, Tanzania hapa ndani, kwa ujumla ni kwamba sasa hivi muziki umekuwa na ushindani mkubwa sana, wote tunajua. Unaweza ukaja na nyimbo moja, at the end of the day nyimbo yako ukachukuliwa kama mtu fulani ambaye okay ana hit na kitu gani, lakini mimi sikutaka kuja na nyimbo moja. My aim ni kuonesha uwezo, ndio kitu ambacho nataka kukifanya. Kwa hiyo nilitamani sana kufanya nyimbo moja, lakini at the end of the day nikaona hapana, I have to create myself in a different way. Ndio maana nikasema nije na EP, na EP na nyimbo sita. Kwa hiyo lengo la mimi kuja na EP ni kuonesha uwezo, that's it, yani hamna kitu kingine zaidi.
Yeah.
Lakini ukiachana na hiyo, kwa nini S2kizzy wawe producer wa ngoma zote na si maproducer wengine? Wakati tunafahamu kuna producer kama Aba anafanya vizuri, kuna mtu kama Bonga pia na watu wengine. Kwa nini S2kizzy?
S2kizzy kwanza tukija katika way back, ni mshikaji wangu muda mrefu sana tangu mwaka 2012. Tumeanza wote kukaa chumba kimoja, tumeaso wote. Bahati nzuri mwenzangu akaenda mbele kabla yangu, so by then tukawa tunawasiliana na kuongea. So kilichonifanya mimi niweze kufanya nyimbo na S2kizzy na si producer mwingine it's because of the chemistry. Na ukiweza kuangalia my label imeweza kukutana na mimi kupitia S2kizzy na Victor Kweka. Kwa hiyo ukiweza kuangalia hapo unaweza kuona kabisa kuna chemistry ambayo tulitengeneza kwa muda mrefu sana. Kwangu mimi S2kizzy kumlalamikia, kumwambia hichi kitu kijakaa vizuri, kimekaa hivi, kimekaa hivi ni kawaida, kwa sababu ni mtu ambaye namjua na ni mtu ambaye ni kwa muda mrefu nipo naye. Kwa hiyo nikaona the chemistry yangu na S2kizzy ndio kitu pekee ambacho kinaweza kanifanya mimi niweze kufanya kazi nzuri. Vile vile tukiweza kuangalia sasa hivi S2kizzy He said kuwa ni producer namba moja Tanzania, even East Africa at large. Kwa hiyo vile vile nimeangalia potential ya yeye ya ule namba moja wake utaweza kunipeleka sehemu. Maybe kuna watu wengine ambao wakisikia umefanya kazi na S2kizzy na ubora uliofanya inaweza ikanipa kitu kikubwa zaidi hapo. Kwa hiyo kwangu mimi kufanya kazi na S2kizzy is because of the chemistry na urafiki na undugu na ufamily ambao tupo nao kwa muda mrefu.
Tami, uko poa?
Poa, niko poa, sijui.
Unajisikiaje leo kuwa hapa na ni moja kati ya official DJ wa Loui ambaye tumemtambulisha kwa mara ya kwanza?
I'm excited.
Okay.
Yeah.
Zungumza. How excited you are?
Na kiuoga sio sana, lakini ni mara yangu ya kwanza kufanya show kubwa, kwa hiyo wasiwasi kidogo lazima uwepo, lakini sio sana.
Sawa.
Very okay.
Sawa, umeanza kufanya naye kazi lini au kazi peke yako umeanza kufanya lini au DJ?
Nilikuwa nasomea nikatoka hapo, lakini hii ni kazi yangu ya kwanza na Loui.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na tunaamini ni msanii ambaye atakuwa akisafiri sehemu tofauti tofauti, atakuwa akienda naye pia.
Sasa hapo tutajadili mimi na yeye.
Okay. Lakini kwa sasa hivi?
Yeah. Kwa sasa hivi tuko bado wote sana.
Okay. Sawa, umepata bahati ya kusikiza EP yake, ni ngoma gani unaipenda zaidi? Kwa sababu naamini wewe ni DJ ulifanya maandalizi kabla.
Yeah, sure. Napenda Kona.
Kona. Kwa nini?
Yeah. Inanivutia, nzuri, inachezeka, ina vibe. Yeah.
Imekufanya labda na wewe upende kuimba siku moja?
Hapana, kuimba sio kitu changu.
Kabisa yani.
Yeah.
Sawa, DJ wa kwanza kuwa na Mpambe. Kwa nini Mpambe?
Jamani, mimi sio mpambe jamani.
Yeah.
Mimi ni rafiki yake.
Mpambe anasemaje?
Okay, mpambe kama mpambe. Huyu ni DJ yetu mpya jamani, tunaomba mumpokee vizuri, afanye vizuri. Mnamwona she cute, tunaelewa. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo tunahitaji support jamani.
Thank you.
So support yenu ni muhimu sana kwa huyu, sababu she have a talented, so hivyo.
Yeah, ni kweli kabisa.
Kuna mtu anataka kumshabikia Tami kwa mara ya kwanza. Hebu mzungumzie talent yake na ana tofauti gani na ma DJ wengine wa kike Tanzania?
Kwanza Tami kama Tami, kwanza sifa ya kwanza nimeisema ni mzuri. Ukimwona ana muonekano mzuri, alafu atafanya vizuri sana, ana swags, ana switch. Hivyo, yani tumembrand, amebrandika. So subirieni vitu vizuri kutoka kwa DJ Tami in the building. Yeah.
Mimi nilikuwa nataka nikuulize kwamba huyu ndo msanii wa kwanza kuanza kufanya naye kazi, eh?
Yeah,
Tell me the experience sasa, yani kwa sababu hujai kufanya na msanii na sasa hivi ndo msanii wa kwanza unataka kuanza kufanya naye kazi. Umejipanga, kuna zile kusahau anataka ngoma hii ipigwe hizi nini, umejipanga na hizo vitu?
yeah, kila kitu kinachukua muda na maelekezo. Ni kikubwa ni sisi wenyewe kuelewana na communicate. Communication is everything.
Connection ya kukutana naye mlikutana wapi? Kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye haishi Tanzania japokuwa ni Mtanzania.
Ni Mtanzania na ninajuana naye muda mrefu sana. Si kwamba tumeanza kujuana hapa alivyoanza kuimba. Toka anaanza hustling zake.
Badilisha kitamshuhudia.
Yeah, namshuhudia toka akiwa shule Loyola mpaka hapa alipofikia na tuko naye. Yeah.
Changamoto za uzuri na kazi yako ukutani nazo?
Changamoto zipo, ni jinsi ya kuzihandle.
Muziki wa Tanzania pia kuna ushindani mkubwa sana. Vipi msanii ambaye wewe upo kama DJ wake, vipi unahisi anaweza kukimbizana na changamoto namna ambavyo wasanii wanakutana hapa na pale, na uwezo?
Yeah. Uwezo anao kwa sababu na ana kipaji na anaimba vizuri, atafika mbali. Kikubwa ni yeye mwenyewe kuchangamka na kufanya kazi, kuachia ngoma kali ambazo naamini watu watazipenda na watazipokea vizuri.
Okay, mimi ningependa kujua kitu kimoja. Tanzania ukitembea namba ya ma DJ wa kike ni chache sana. Nataka uniambie kitu kimoja, nafikiri shida iko wapi ukiwahesabu watoto wa kike ambao ni ma DJs wanahesabika sana?
Shida ipo ni moja, watu hawapendi kujaribu vitu. Watu wana vipaji lakini hawafanyi, wanaogopa kutoka na kujionesha. Na mara nyingi pia familia zinachangia. Unakuta wazazi wengi wanakataa watoto wao wa kike wawe ma DJs, wakiogopa kwamba Mambo ya wanaume sijui nini, ni akili yako mwenyewe tu utakavyojichuna, utakavyojiweka na watu watakavyokuchukulia, ndio hivyo.
Ngoma gani zina wasanii gani wanapigwa sana club kipindi hiki? Kwa sababu kumekuwa pia kuna stories nyingi kwamba kuna baadhi tu ya wasanii ambao wanapigwa ngoma zao, ukiachilia mbali wasanii wa Nigeria, wasanii wetu wa Bongo gani wanapigwa sana kwenye club sasa hivi?
Wasanii karibia wote wanapigwa ngoma zao.
Kwa experience yako umekuwa mara nyingi unaenda sehemu za starehe na sehemu tofauti pia.
Naenda ya inategemea, kila DJ ana msanii wake ambaye anampenda sana, kwa hiyo utakuta ndo anapiga ngoma zake nyingi.
Unamsikia nani sana? Tuambie
Si hapana, siwezi kuliongelea.
nyimbo gani ambayo unaisikia sana, basi nyimbo, hata nyimbo.
Eh? Mimi nitachagua msanii wangu Loui ambaye napenda kusikiliza nyimbo zake, lakini sijawahi kwanza kuzipiga.
Top 3.
Kuna Harmonize, kuna Diamond, hata Zuchu pia ngoma zake pia zinapigwa.
Okay, pengine labda tutegemee unaweza kuwa ndo official DJ wa Loui.
Yeah, mtegemee hilo. Lolote linaweza likatokea. Yeah.
So far labda umeshazungumza na management kama unatamani upate nafasi kama hiyo.
Tuendelee, tuendelee.
Tulizungumzia lakini hatujafikia mwafaka, ndio maana nimekwambia lolote linaweza likatokea.
Okay, kulikuwa na kuna kesi wakati fulani watu wakisema kwamba ma DJ mmekuwa mkipiga nyimbo za Nigeria sana na SA, lakini nyimbo za hapa nyumbani ukienda club kwa mfano hapa kwa 70% mnapiga ngoma za nje tu. Hiyo kasumba ilifika katikati mkalaumiwa sana. Shida ilikuwa ni nini pengine? Hatuna muziki mzuri au?
Shida ni hapana, miziki mizuri ipo. Shida ni kwamba request zenu wasikilizaji, mnakuja mna request nyimbo za wasanii wa nje, request za watu wenu, na sisi tunafuata kwa sababu hatutaki kuboa watu. Kwa mtu anapo request lazima tutaweka ngoma hizo.
So kama DJ, kwa sababu tunapenda muziki ya nyumbani pia ipigwe kwenye club. Ili mnalifanyaje ili kuweza kuliweka sawa ili iwe vizuri pia kwa upande wetu?
Ay. Zitapigwa na mimi zitakuwa zinapigwa. Mimi kama mimi sina, yani sichagui ngoma. Napiga karibia ngoma zote na kuaga Olive mara nyingi Alhamisi mpaka Jumapili, kwa napiga ngoma zote. Sasa sijajua ma DJ wengine unaowaongelea.